Tuko kwenye msimu wa somo linaloitwa nguvu ya shukrani. Mungu amekuwa ametusemesha kidogo kwa habari ya shukrani. Tulianza wiki sasa, tulipata msingi mzuri wiki iliyopita. Tunaendelea na pia tuna maswali yetu mawili katikati hapo ibada tutajibu, kwa sababu tukikaa nayo tunaweza tukapoteza kile ambacho mtu alichouliza. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tulijifunza kwa habari ya shukrani. Nashukuru Mungu kwa ajili ya nguvu ambayo ameachilia asubuhi ya leo, na namshukuru kwa sababu pia mzee wa kanisa ameomba kwa ajili ya ibada hiyo. Mimi nitaendelea. Shukrani tulijifunza wiki karibia mbili. Wiki ya kwanza wengi walikuwa hawajafika, tukajifundisha wiki iliyopita. Shukrani ni nini? Shukrani ni mguso wa ndani. Tunakumbusha kidogo tusonge mbele. Ni mguso wa ndani wa kutambua wema na faida ya Mungu aliyokutendea kwenye maisha yako. Shukrani ni mguso wa ndani wa kutambua wema na faida ya Mungu kwenye maisha yako. Pia shukrani ni kurudisha utukufu, ni nguvu, nao ni mguso wa ndani wa kutambua na kurudisha utukufu kwa matendo makuu ya Mungu kwenye maisha yako. Pale ambapo mwanadamu aliposahau kumshukuru Mungu, Mungu naye alisema sitamuongeza, sitamwongeza, sitampanua, sitamstawisha. Katika Zaburi 78 tulijifunza 9:11. Shukrani tunasema inabeba sifa na shukrani. Hakikisha shukrani yako imebeba sifa, imebeba shukrani. Kuna vitu vingapi vimebeba kwenye shukrani? Kuna kitu gani? Kwenye nini hasa tushukuru? Kuna vitu vinne tuliongelea, vitu vinne. Kwenye nini kinachobeba kwenye shukuru, kwenye kushukuru? Shukrani yako imebebwa kwenye nini? Imefungamana kwenye nini? Imeshikamana kwenye nini? Imefungwa kwenye nini? Kwa jambo moja ambalo labda inaweza ikawa nini? Labda mapenzi ya Mungu. Anasema cha kwanza inaweza kuwa mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu katika vile ambavyo umefanyiwa, kile ambacho umepitia, kile ambacho umekiona, mapenzi ya Mungu. Kwa sababu ile Wathesalonike wa kwanza 5:18 anasema ni mapenzi ya Mungu. Tumshukuru Mungu kwa sababu ni mapenzi yake hivyo vitu kutokea kwenye maisha yetu. Tunamshukuru Mungu. Tulisema katika mapenzi ya Mungu kuna maamuzi ya Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hayo maamuzi. Kuna kusudi la Mungu. Shukuru Mungu kwa ajili ya kusudi aliyoacha kwenye maisha yako. Kuna tamko lake. Shukuru Mungu. Kingine, matamanio yake ambayo hiko kinabebwa kwenye ile mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini cha pili ambacho kinabeba shukurani ni kukumbuka matokeo aliyokutendea, matokeo na matendo aliyokutendea nyuma, na kumshukuru. Liwe zuri, liwe baya, kumbuka namshukuru Mungu. Cha tatu, kutambua kile ulichopewa kutoka kwa Bwana. Uliomba ukapewa, hiko mshukuru Mungu. Cha nne ni kuachilia imani yako. Kabla hujapata unaachilia imani. Kabla hujapokea unatumaini, unamshukuru Mungu kwamba hata hiki Bwana najua utanipa. Hivyo unamshukuru Mungu, unatanguliza, unaachilia imani yake kwa njia ya shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaweza tukakuta, anasema kuna vitu tunaweza tukafanya kwa kukosea. Unaweza ukakosea kuomba. Unaweza ukakosea kunini. Unaweza ukakosea hata kuhubiri tu neno. Lakini hakuna ambaye amekosea kumshukuru Mungu. Hamna namna ambavyo unaweza ukasimama mbele za Mungu ukakosea ukasema Mungu, Mungu ulinipiga. Mungu ulinionea. Mungu ulinidhulumu. Yaani vingine vyote tunaweza kama mwanadamu ukakosea, lakini kukosea kumshukuru Mungu ni kitu nadra sana kwa mwanadamu. Maana hata mwizi tu anamshukuru Mungu akishaiba. Mungu asante, yule hakunigusa, hakunishika. Unaona? Ni namna gani? Japo sio mapenzi ya Mungu kwamba yule ameiba, haihusiani na mapenzi. Lakini mwizi anaona hata hivyo anamshukuru Mungu. Hata katika ule ubaya. Yaani hakuna anayekosea kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaomba maiki. Ni maiki mtumishi unahitaji? Yes. Tunaomba maiki pale nyuma. Kwa hiyo unaweza ukatamka vitu vingi ambavyo sio sahihi, lakini habari ya kumshukuru Mungu hakuna ambaye anaweza akasema vinginevyo. Kumshukuru Mungu ni jambo la lazima. Karibu.
Asante mwalimu, nashukuru kwenye kuendelea kufundisha umegusia jambo ambalo mara nyingi nimekutana nalo na watu wamekuwa wakilisema hivyo.
Barikiwe.
Nashukuru umeligusia kwamba hata mwizi anamshukuru Mungu.
Ndio.
Mwalimu, mimi unisaidie hapa, nataka kujua huyu mwizi anamshukuru Mungu wa haki ambaye mwenye kwenye amri 10 amesema usiibe, au huwa anamshukuru Mungu yupi?
Haleluya, tumepata swali.
Amen.
Hata waovu wanamshukuru Mungu. Hata waovu wanamshukuru Mungu. Tumepata swali limezaliwa katika ule mfano ambao sema kwamba tunaweza kukakosea vitu vingi vingi, lakini habari ya kumshukuru Mungu ni ya lazima, ni muhimu. Nikagusia kwamba huyu mwizi anaweza kawa ametoka kuiba na akarudi akasema Mungu nakushukuru kwa sababu sikukamatwa. Sasa swali limekuja, je, anamshukuru Mungu wa uovu au anamshukuru Mungu wa kweli? Mungu wa uovu ambaye anamshurutisha kwenye iko, au Mungu wa kweli ambaye sisi tunamwabudu? Andika hilo swali, tutalijilia. Tuna maswali mawili ambayo tutaanza nayo, afu tutamalizia na hilo, au tutakapokuwa tunajibu tutakuwa tunagusa kwa vile ambavyo Mungu ameachilia. Tuembu twende kidogo sana mahali fulani, tutatumia dakika nyingi. Ni kitu fulani cha kuhusu makundi sita yanayotofautishwa katika aina za shukurani. Makundi sita yanayotofautisha aina za shukurani. Aina za shukurani. Saa nyingine unaweza kuiweka aina za utoaji wa shukurani. Saa nyingine unaweza ukaiweka ukivutwa, weka hata kwa aina ya utoaji wa sadaka. Sababu shukurani ni sadaka. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Makundi sita yanayotofautisha na yanayotofautisha katika aina ya shukurani ambazo tunazitoa. Unaweza ukaweka mabano, saa nyingine imefunguliwa kwako kama sadaka. Kwa hiyo hivi ukiviangalia vinakaa kama vinaingiliana. Haleluya. Haleluya. Hii yote ni kutafuta kwamba tunaposhukuru tunakosea wapi. Na mtu anaweza akakosea. Nimesema unaweza ukakosea vitu vingi, lakini sio kumshukuru Mungu. Hakikisha shukurani yako haikosei mbele za Bwana. Unaweza ukashukuru, uhakikishe shukurani haimkosei Bwana. Maana unaanza kwa sifa. Mungu wetu anatenda mambo gani? Mambo mengi. Wanasema hata uzima tu ni shukurani. Haijalishi ni kilema, haijalishi una ufinyu kwenye nini, haijalishi wewe umetoka ICU, wewe uko kwenye unaingizwa sehemu ambayo unajua kabisa hapa ni mauti. Hapo mshukuru Mungu. Yaani utakosea vitu vyote, lakini sio shukurani. Hakikisha shukurani yako hauikosei mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha shukurani yako haimkosei Bwana. Kwa sababu vitu vingi unaweza ukaomba sio mapenzi yake. Unaweza ukafunga kumbe hakukuruhusu kufunga. Unaweza kuhubiri kumbe hilo neno hata bado sio msimu wake. Unaweza ukaenda ukatembelea watu kumbe Mungu hakukutuma. Unaweza ukafanya kitu kumbe sio wewe ulitufanya, ukafanya. Mungu akasema okay, hiki nimekiweka pending. Unafanya. Anasema kuna mapenzi ya Mungu makamilifu na kuna mapenzi ya Mungu aliyo nini? Aliyo nini? Aliyeruhusu. Au unaweza ukasema nimevutika, nimevutwa, sasa nimeamua mimi sasa nachukua, nimeamua sasa niende nikatembelee kule gerezani. Wale watu wana shida hawajakutana na kiu ya neno la Mungu, nikapaze sauti yako. Alishakutuma kwenda gerezani.
Vitu alivyokutuma hujawahi kufanya hata kimoja. Umeshavuta ukaenda. Kwa hiyo pale atakuacha uende, sio kagongwa na gari barabarani. Haina haja. Ugongwe na pikipiki. Anakuachia unaenda unatoa neno kwa wale, unajua shida zao, umetanguliza namna hiyo. Lakini bado ameweka pending. Ukianza kufanya la kwake ndio unajua, anakuambia vingine vyote unaweza ukakosea. Lakini habari ya shukurani usijaribu ikakosea Mungu wetu. Kwa hiyo jipinde, jipinde. Ndio maana mimi nikimuuliza mwanangu, hebu kamshukuru Mungu. Namuuliza, hebu anza kwanza kumshukuru Mungu, anza. Anaanza, ambia anza, anza tena. Anza tena, anza tena. Hata kushukuru, mfundishe mtoto wako kushukuru Mungu. Mbona anawasifia walimu wake? Mbona anawasifia marafiki zake? Msaidie mwanao ajifunze kumshukuru Mungu akiwa ngali mdogo. Hata itakapokuja kujua likafunuliwa neno kwake na ile ambayo ulimsaidia akiwa mdogo, anajua ina touch pale pale. Pale pale ambapo ulimgusia. Lakini akiwa anakiona kitu kipya ndio anaanza kupractice, ndio anaanza kujifunza, anaanza kukianzisha. Lakini hata anapokaa kaa naye, hebu omba, hebu niombee. Saa ingine namkalisha hapo Maria. Saa ingine Fahimu niombe, nasikia kumwembu niombee. Maria ati siwezi kumwambia niombee nikiwa naumwa. Fahimu anasema nasikia kumwembu kaa niombee. Anaanza kuomba, anaanza kuomba, atazunguka, atazunguka, ataomba. Kaambia kuna nyakati na wewe unataka ujiombee kama wewe ukiwa unaumwa kama mjiombee. Kwa hiyo kuna vitu lazima tupande pandikiza kwa watoto wako. Kwa hiyo kuna haya makundi sita tutasema, tutajifunza kwa haraka kwa Mungu atakavyosaidia. Kundi la kwanza la aina ya shukrani. Kundi la kwanza la aina ya shukrani. Hao watu wanamshukuru vipi Mungu? Kundi la kwanza la shukrani ni wale wanaolazimishwa kushukuru, kutoa shukrani. Analazimishwa. Wale wanaolazimishwa kushukuru, kundi la kwanza. Aina ya kwanza ya watoa shukurani au watoa zaka au watoa fungu la kumi, sadaka au sadaka ya shukurani. Hawa ni wale wanaolazimishwa kutoa. Huyu mpaka asomewe vifungu. Vifungu vitasomwa, mchungaji atasoma, wazee wa kanisa watasoma, kutakuwa na mshamsha kweli. Ikiwa amechelewa ibadani, alafu labda ilikuwa ni siku ya shukurani kushukuru Mungu, yeye hatashukuru. Ama ilikuwa ni kutoa kwa ajili ya Bwana, akichelewa ibadani tu hana hiyo habari, imepita namna hiyo. Huyu anatoa kwa kulazimishwa. Ikiwa ametoka tu akashika simu yake akatoka nje, ile ibada ya shukurani ikapita, yeye hatamshukuru Mungu tena. Mtu anaweza kuingia tu kanisani pap, hajakaa kwenye kiti, mambo yameinuka, ameenda nje. Anaporudi kwenye kiti alisahau kwamba sikumshukuru Mungu hata alipoingia hapa. Sikumshukuru mpaka ni aje agusiwe. Unapoingia hapa lazima ushukuru Mungu. Unapoingia hapa ni muhimu kabisa unyenyekee. Yaani Yohana ashamaliza huyo mpaka ashurutishwe. Shukurani kwake ni shuruti. Yani ni ya kulazimishwa, kusukumwa. Aina ya kwanza. Kwa hiyo vile ambavyo tunajitazama, unajiangalia, jiangalie, niangalie, najiangalia. Ndio maana tunapata kujifunza. Hata mimi kuna vitu kwa sivijui na vijua kwa hili somo tu. Bwana asifiwe. Shukurani ya kulazimishwa mpaka ushurutishwe, hiyo ni ya kwanza. Na hii shukurani ya namna hii haimgusi Mungu, kwa sababu huyu mtu anaishia na manunguniko. Ananungunika. Kila kitu ananungunika, maana hakushukuru hata kukaa kwenye kiti tu akushukuru, umeme ukikatika ananungunika. Baada gani umeme hamna? Baada gani mchungaji mwenyewe anahubiri hamna sauti? Baada gani wanaimba off key? Yani amenungunika mpaka ibada inaisha, hakuja kwa shukurani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atusaidie sana. Haleluya. Haleluya. Mtanisamehe kidogo. Hebu vuta mama umefanya. Tuvute viti vya mbele, tunachukuliwa kwenye kamera. Tuko live. Ukija jitahidi kukaa mbele. Kasoro tu viti hapa vya watoto. Jitahidi kusogea mbele.
Kwa namna ile, kwa hiyo mtu wa namna hamgusi Mungu. Aina ya pili, anaitoa kwa kufata mkumbo, fata kibendera. Anaitoa kwa kufata mkumbo. Aina ya shukurani ya kufata mkumbo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Aina ya shukurani ya pili ni ya kutoa kwa kufata mkumbo. Huyu anaitwa anafata bendera. Mpaka wengine watoe ndio anatoa. Mpaka wale alioangalia watoe ndio naye unamwona anaitoa shukurani. Ikitokea wale wasipotoa shukurani, yeye hatatoa. Tumeenda wote kwenye kambi, tumepokea tofauti, tumeguswa tofauti. Mimi lamkini niliponywa mguu, mwenzangu aliponywa kichwa, mwingine akaponywa ugonjwa mwingine, au mwingine akapokea baraka tu. Lakini mpaka angalie fulani atakuja kushukuru yeye, ashukuru habari ya uponyaji na mimi ndo nitaenda. Asiposhukuru yeye mimi siendi. Maana tulikuwa naye huyu, asiposhukuru mimi naendaje hata kama nimetendewa? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini kanisa la Bwana hapa halina hao watu. Wapendwa, hiyo inamgusa Mungu sana. Unaposukumwa kwa habari ya mtu fulani atoe kwanza ndio wewe uje. Umetendewa mwenyewe hata alipookoa. Kama uliokoka kwa msukumo, hujaokolewa na Yesu. Haleluya. Haleluya. Kama kulikuwa kuna msukumo fulani ameokoka na mimi naenda kuokoka, hujaokolewa bado. Ndio maana labda unajikuta umekaa tukiolela olela. Lakini kama unajua uliguswa peke yako, ukanyanyuka, ukaenda, jamani niko tayari kumpokea mwenyewe. Hata wakati utakapotendewa ni wewe mwenyewe utaamka kusema, Mungu, nimekuja mbele zako kudhihirisha kile ambacho umenitendea ni cha kweli na ndio hiki. Shukurani haina mambo mengi. Asante Mungu kwa jinsi ulivyonitendea. Asante kwa jinsi ulivyonigusa, ulivyonivusha. Asante na kushukuru. Unasema maneno machache yaliyojaa moyo wa unyenyekevu. Lisema shukurani yako hakikisha imebeba vitu vikuu vitatu. Imehusisha moyo, imehusisha ulimi, imehusisha viungo. Vitu vitatu. Maana kama hutaitoa kwa ulimi, utaitoa kwa moyo. Hata yule alipofika kwenye utoaji, yule mama mjane alivyokuwa alienda kwa unyenyekevu, kwa unyenyekevu akatoa kwa unyenyekevu sana. Kuna mtu mmoja kwa kwenye maombi akasimama hivi, Baba niangalie mimi, mimi sio kama yule. Mimi kama kutoa fungu la 10 natoa, kama kusaidia wajane nasaidia, kama kuja kanisani nakuja, ibada zote nahudhuria, nini nini. Alafu hata mchungaji mimi ananishuhudia tu vizuri, Baba mimi najua tu maombi yangu umeajibu. Kwa moyo wa unyenyekevu. Shukurani ni moyo ndani yako wewe umetendewa nini, na ujue kabisa Mungu anaweza atende kwako ama asitende. Wangapi tunaomba vitu vingi hapa, lakini yamkini amekutendea kimoja. Njoo shukuru Mungu, njoo mweke wazi, mwambie asante. Yamkini hakutenda, njoo asante Mungu, shukuru Mungu. Kwa hiyo huyu mtu anafuata mkumbo, anafuata bendera, anafuata bendera ya fulani. Haleluya. Haleluya. Yaani huyu mtu hata kama anayo sadaka ya shukrani, kama fulani ya kutoa, yeye hatoi, bora kanunulie mandazi. Huyu ni yule anayefuata mkumbo. Hiyo roho hatuna, na Mungu isiumbike ndani yetu kwa jina la Yesu. Yeye ni wa mwisho kutoa, maana anaangalia wengine. Huyu ni wa mwisho. Yaani ni wa mwisho na anaamsha mwishoni unakuta anaamsha kama zote, anaamsha. Anaamsha sasa ndio utamuona anajikusanya. Kama tena ndio wako familia na watoto ndio kabisa. Ndio unaona sasa ndio unaona amepata nguvu, maana fulani alishasema. Fulani amesema, sasa mimi ni nani nisiseme? Huyo ni aina ya pili ya shukurani ya mtu anayemshukuru Mungu. Na wote wapo humu duniani, wapo. Aina ya tatu, kutoa kama rushwa. Mtoaji Kama rushwa. Kuitoa shukurani kama rushwa. Huyu hutoa pale anapobanwa mahali. Pale anapobanwa mahali. Anapobanwa na matatizo. Anapobanwa na dhiki, mebanwa, banwa, mebanwa mpaka hana namna. Ameshikwa. Anasema kwa namna hiyo tu ngoja niende. Wanasema nishukuru Mungu. Labda nitafungua mlango. Nitashukuru Mungu, fungua mlango wangu uliofungwa. Sema nishukuru Mungu, labda kuna njia anafungua. Huyu sababu alibanwa mahali fulani, anakuja kumshukuru Mungu hapa. Atalia, ataomboleza, atazagazaga, atafunga, atatoa shukurani, atatoa. Mungu akagusa akaona, huu moyo umekuja kunishukuru. Amekuja hata kwa hiki kidogo, acha nimwangalie. Mungu akamwangalia. Na huyu mtu akishatendewa hashukuru, hana muda tena. Mpaka tena atakapobanwa kwenye engo, tamuona naye tena huyu mjoli mnyenyekevu amerudi. Huyu anatoa shukurani kama rushwa. Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Huyu anatoa niweze kata zaka kama rushwa. Pe Bwana, Bwana nakupa, nakutolea Bwana, nikumbuke. Hajui kutoa ni ibada. Ni ibada. Mpe Bwana, haijalishi. Maana yeye alitoa mwanzo hata kabla. Wewe hata kabla hujajua yeye alishatoa. Sasa ni hali yako, ni wewe mwenyewe kutoa. Namtolea kwa furaha. Namtolea kwa moyo wa kushangilia. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Huyu anatoa kwa namna ambayo yamkini haimgusi Mungu. Anampa kwanza. Na Biblia haipendezwi na mtu kama huyu. Haipendezwi na mtu kama huyu. Haipendezwi na sadaka kama hizi. Haipendezwi na shukurani kama hizi. Za kufata kielelezo, za kufata nyakati. Za kufata nyakati. Yes. Za kufata nyakati. Yes. Hebu tukiangalia mfano wa Sauli, mfalme Sauli. Kuna nyakati alitaka kutoa mbele za Bwana. Ameshazoea kutoa sadaka sawa. Yale mazoea akamsukuma hata katika hili, kwa sababu nitakuwa nitoe. Ni msukumo ajabu. Hajasikia sasa utoe, lakini anasema baba nikitoa nikachukua hivi vitu nikavifanya hivi itawezekana. Akasukumwa akaitoa. Ikawa tanzi. Ikamfunga ikamshika. Mungu akahesabu kosa. Hizo ukafanya vitu ukitegemea kwamba labda ndio njia ambayo Mungu anafanya. Nakwambia hakikisha shukurani yako inamgusa Mungu, inaangalia mapenzi, inaangalia kusudi, inaangalia yale ambayo Mungu amekutendea. Acha vipaumbele vya huko. Maana njia ya kujibu anasema atazishika njia zetu, lakini atajibu vile anavyotaka. Haleluya. Atajibu vile anavyohitaji. Maana njia leo nijibu mimi ni tofauti atakapojibu mama hapa. Ni tofauti. Sasa mimi nilitumia njia yangu kuomba na kutoa shukurani na kutoa sadaka. Mungu akanijibu kwa namna ile. Lakini wewe kwa sababu jua mbona fulani alitoa kana akaniambia alitoa kwa shuhuda yake akatoa akaniambia hivi na mimi natumia njia ya Mungu, mkumbuke, nikumbuke. Akatumia njia nyingine. Tumia kile ulichonacho, vile jinsi ulivyo tu we mwenyewe katika ule udogo, hivyo hivyo ndivyo Mungu anavyotaka. Hivyo hivyo ndivyo Mungu anavyotaka. Daudi angetumia lile jeshi la Israel, isingekuwa rahisi, lakini alichukua vile vile alivyo. Walimwona mtoto mdogo, walimwona hana ujuzi wa vita, hajui kushika chochote. Lakini kwa namna ile hata yale mavazi walimpa alivua. Akasema nitaenda namna hii hii. Hivyo hivyo ulivyo, nenda kwa shukrani vile ulivyo. Usiangalie fulani alifanya nini. Angalia kilichoandikwa kwenye Biblia. Alafu kwayo kisukume na cha kwako ambacho umetendewa, viambatanishe, afu acha Mungu avinyoshe, avifunge, akutendee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anatoa ili atendewe. Akishapewa anapotea hapo tena mpaka atakapobanwa tena. Hiyo ni aina ya tatu Ya mtoaji wa shukurani, ya mtoaji wa zaka, mtoaji shukurani. Mtu wa nne au kundi la nne anasema kutoa kwa bajeti. Shukurani yake ameshaiwekea bajeti. Shukurani yake amepimia bajeti. Zaka yake amepimia bajeti. Huyu mtu habadiliki, haibadiliki. Kama alisema ikifika mwezi wa tatu nitatoa shukurani yangu ya 10,000, nitatoa shukurani mwezi wangu wa tatu, bajeti yangu mwezi wa tatu. Litokea la kutokea hapo katikati, liweje hapo katikati, namna itakapokuwa, vurugu itakapokuwa, baraka itakapokuwa, namna itakapokuwa, haibadiliki. Hata roho ashuke namna gani, yeye ameshikilia msimamo wake wa bajeti yake vile ambavyo anamtolea Bwana, hata iweje. Na huyu mtu haongozwi na Roho Mtakatifu katika kutoa, maana yeye ameshajiwekea mwenyewe bajeti yake ya mipango ya mwaka mzima. Haleluya, haleluya, haleluya. Huyu ameshaweka mpango wake mzima. Watu wanakuja kanisani wameshafunga fungu la 10, wamefunga sadaka ya jumuiko, sadaka Sunday school. Sasa zikitokea sasa hapo ikaja Roho akashuka akamwambia, pale kwenye ile sadaka ya nani ya kusanyiko, hebu ongeza tena kidogo. Yeye sema hapa anayesemesha, usisemeshe, mimi nishaeka. Yaani unapofunga utaharibu bajeti yangu. Funga kabisa. Chini anaweka na gundi, hataki kusikia. Hataki kabisa kusikia, ana budget. Hata tamke mchungaji hapa tuna uji, tuna injili na umisheni, kuna mtu anataka kutembelewa. Hivyo bajeti yake imefika kikomo. Chora mstari. Huyu mtu hakika hamgusi Mungu. Shukrani Mungu haitazami wala haiangalii. Haleluya. Aina ya tano, anayetoa shukurani kwa kujihurumia. Huyu anatoa shukurani kwa kujihurumia. Kwanza anajitanguliza na shida. Mimi nina shida, wewe watoto wangu ni wagonjwa. Hebu mangu sasa mimi amesha yuko hospitali. Mimi hapa kama simliona hata kwenye vibanda vyetu tulivunjiwa, sina biashara. Hata simliona kulitokea moto kwenye nyumba yangu tukaunguliwa na kila kitu. Yaani ameshaelezea watu kanisani shida zake zote, zote zimeisha. Ameshamaliza kuelezea kila alilonalo kama kwake limekuwa mzigo. Huyu atakapokuja kutoa shukrani yake anajihurumia, ili hata akitoa kidogo msio kaangalia labda zile bahasha mchungaji ataangalia, lakini akiniona nimetoa hii 30,000 au nimetoa hii 10,000, hata hii 1,000. Ndio Mungu alimwangalia yule mama mjane na senti yake moja, hata hii 1,000 ni kitu. Mchungaji anajua, alafu hata wazee wa kanisa wanajua ninakopita Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Huyu anajihurumia ili tu asitoe, ili tu asitoe, ili tu asitoe. Maana hata ingekuwaje, kwa jinsi ambavyo ana matatizo, yale matatizo yanamfanya mwenyewe asitoe mbele za Bwana, anajihurumia. Na hivyo tena kila mmoja anajua shida yake, ndio kabisa anajihurumia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Kila mmoja ana namna ya kutoa. Kila mmoja ana namna ya kutoa, lakini kutoa shukurani kwa njia ya kujihurumia. Umefika hapa tunatoa shukurani kwa ajili ya watoto wetu. Hasa mimi natoaje shukurani kwa ajili ya watoto? Watoto wangu wenyewe ndio hapo, naona wagonjwa, mwingine ndio kwanza katoka kulazwa. Mwingine kabisa alikuwa mwisho darasani. Mungu mwenyewe anaangalia ni nani. Naambia naje hata amekutoa. Yaani acha tu hao watoe. Acha tu ndio watoe mimi. Unajihurumia kiasi kwamba unaziba na lango la baraka kwako.
Unaziba mlango wa kubarikiwa, unaziba fungu la kutembelewa. Yes. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna namna tunapotoa ambapo Mungu hapendezwi nako. Kuna namna unapokuja kumshukuru Mungu, Mungu hapendezi nawe. Kuna namna unasukumwa tu kuja kutoa shukrani. Nilisema kwamba kuna ile ambayo unafuata mkumbo, familia inashukuru. Ilikuwa ni mama au baba, baba ameamua kushukuru. Sababu mama wewe ulikuwa na habari ya kushukuru huyo. Leo tutashukuru. Tutashukuru hatu. Hakuwa na mpango, lakini kwa sababu tayari mwenzake anaenda kushukuru humo humo. Hiyo nimeirudisha pale kwenye pata mkumbo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuongelee aina ya sita ambayo ni ya muhimu sana, kuongozwa na Roho. Hii ni shukrani ambayo ndiyo Biblia inaiongelea sana, ndiyo Biblia inayoitamani sana, ndiyo Mungu anayoitazama sana. Unatoa kwa moyo wa upendo. Wakorintho wa pili 9:7. Hapo utaona vifungu, maana tayari Mungu hapa ndipo anapokaa, anapoangalia nani anayekuja kunishukuru na ananishukuru vipi, ananitolea vipi, moyo wake ananipaje. Wakorintho wa pili ile sura ya 9 mstari wa 7, Biblia inasema kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu hupenda yeye atoae kwa moyo wa moyo mkunjufu, aliyekusudia. Hayo yote utakayoona huko mwanzo, huyu aliyesukumwa hakukusudia moyoni mwake. Huyu ambaye mpaka asomewe vifungo, hajasomewa hichi kifungu, atatoa, lakini kumbuka ya kwanza kama hakutubia, hakutoa toba kwa kile ambacho alikiangalia mwanzo, ujue amebaki. Kama ulikuja kwa msukumo wa kutoa ukatoa, uko sahihi. Lakini ulikuwa umekuja ukapumzika, ukalalamika, ukanini, ukasikia watu niende kutoa, watu niende kutoa, naona kila mmoja ameshaenda, mimi nimebaki. Kwenye viti vyote hamna. Nakusanya kwenye pochi, anaingia kwenye wallet haraka haraka, chap. Huyu nakwambia ndugu, umetupa hela ya kununulia umeme, sawa. Umetupa hela, mchungaji ataweka gari kwenye mafuta, sawa. Lakini haina nguvu mbele za Mungu. Hata kama utatoa milioni, hata kama utatoa, hata kama utatengeneza helikopta kaya, sema ni shukrani yangu. Hao watu wametoa sana, watu wametoa baskeli, mimi nimetoa hii, nimetoa ndege hapo. Kama haikusukumwa kwenye moyo wako, kama haikutoka ndani, hiyo shukrani ni shida, haina maana. Hela zako bora ungeweka ukavune mpunga, na zako ungeweka ukape, sijui ungefanya hiyo, kwanza hazina maana mbele za Bwana. Maana hata kama usingetoa bado injili ingeenda mbele. Haleluya. Haleluya. Kutoa kwa moyo, sio kwa huzuni, wala usisukumwe. Toa kwa hiari. Toa kwa hiari. Nyakati wa kwanza 29. Nyakati wa kwanza 29. Kuna watu pale walitoa kwa hiari mpaka Daudi akasema, hii sio kawaida. Hii ya watu sio ya kawaida. Nyakati wa kwanza 29:9, Biblia inasema ndipo hao watu wakafurahi kwa sababu wametoa kwa hiari yao wenyewe, kwa sababu kwa ukarimu wa moyo, kwa hiari yao wenyewe wamemtolea Bwana mfalme Daudi, naye akafurahi kwa furaha. Watu wametoa kwa furaha namna hiyo, wakajisikia raha. Alafu watu walipotoa wakajisikia raha. Hivi tushamtolea Mungu shukrani kiasi kwamba unasikia leo nimetoa Bwana, leo nimetoa. Unaenda unalala namna ile, unapumzika, una relax, furaha imejaa kwa hiari na kwa moyo.
Kwa furaha na kwa moyo. Shukrani itoke moyoni, itoke, iguse. Wakamtolea, wakamtolea kwa furaha. Tolee Mungu shukrani yako kwa furaha, kwa kupenda, sio mpaka tunagonga hapa kwenye mkesha hapa. Wanaotaka kushuhudia Mungu, wanaotaka kushuhudia Mungu, wanaotaka kushuhudia Mungu, wanaotaka, wanaohitaji, waliotendewa, waliofanyiwa, hizi imbwe hapo, waliotendewa, waliofanyiwa, walioimbiwa. Sasa mmoja ndo namkuta, lile jambo langu. Yaani ulivyotendewa wiki nzima, shukuru Mungu. Kile ulichofanyiwa, shukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Namna hiyo Mungu ndio anavyopenda. Tutoe kilicho bora. Maana hata Habil katika ile Mwanzo 4:4 alitoa kilicho bora mbele za Bwana. Alitoa kilicho bora mbele za Bwana. Aliamua kumtolea Mungu kilicho bora. Na leta shukrani yako. Pikipiki limekwama huko nyumbani, unalileta unatupa hapa. Watumia injilisti, limekwisha. Unatuletea mpendwa, ungekaa nalo tu, halitufai. Silete chombo kilichokufa. Mtu anakuja kumtolea Mungu fungu la 10, imechanika ile hata yeye mwenyewe asingepewa kwenye daladala. Umeileta kama sadaka ya shukrani, imechoka, 500 imegongwa gongwa, haina hadhi. Kile kizuri umeamua kula mwenyewe mandazi. Hasa yeye Mungu haipende, anasema kilicho bora. Sababu Habil na Kaini, Kaini alipeleka, ya Mungu umenipa vingi, sawa. Kachukua chukua tu katika ile boma, kachukua kuchagua. Wewe wa kwanza ulikuja twende. Habili akaenda namna ile, akafungua boma lake. Alipofungua namna ile, akasogea, akakukalia, akapiga piga. Babangu alikuwa na tabia ya kuingia kwenye zizi la ng'ombe. Sasa hapo anachagua ng'ombe ambaye ataenda kumuuza. Yaani fikiria hata kile anachoenda kuuza alikuwa na kigu. Anampiga piga pa, huyu nundu imejaa huyu. Huyu hata akimuona yule anayenunua, mnunuzi, mchuzi, hapa tumepata hela. Aliangalia kilicho kizuri. Anamwangalia hizi kwato zinaonekana, je, zimezeeka? Anampa mchuzi kitu kizuri. Yule alikuwa hajamjua Yesu, yule alikuwa mataifa namna ile. Lakini sisi tunaomjua Yesu, tunamjua baba yetu wa rohoni. Haleluya. Unatakiwa ulete kilicho bora kwa ajili ya shukrani. Umeamua basi kununulia watu mavazi. Shukrani yako umesema nitanunulia wajane mavazi. Wanunulie kilicho bora. Haleluya. Haleluya. Mama kumpa mchungaji suti, mpe iliyo bora. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tutoe kilicho bora. Toa kwa moyo safi. Toa kwa moyo safi. Utaandika Mwanzo 22:12. Toa kwa moyo safi. Mwanzo 22:12. Akati anamtolea Ibrahimu, anamtoa Isaka mwanae, alitoa kilicho bora. Kamtoto kamoja tu. Katoto kamoja tu. Nasema mtoto wa dawa. Sasa hii ni dawa ya Yesu. Mtoto wa dawa ya Yesu aliyepatikana kwenye madhabahu. Mmoja tu. Mmoja huyo namtaka. Akasema mimi ni nani nizuilie hili? Bwana huyo hapa. Akampa. Akampa kwa moyo safi, moyo usio na shida, moyo usiokumbuka. Samuel alipochukuliwa akapoka madhabahu, Hana alifurahi. Ni wakati miaka miwili imepita. Wengine tunasema bado kadogo dogo aka. Miaka miwili mwenzako mwanae alikuwa madhabahuni. Miaka miwili. Miaka miwili. Miaka miwili mtoto yuko madhabahuni. Amemwacha. Namtembelea weekend. Afu Shilo palikuwa ni mbali. Yamkini alikuwa anaenda kwa muda gani yule mama? Lakini alishamweka madhabahuni. Sisi tuna watoto wana miaka 10, 12. Kumsogeza tu miaka 5, 6, kumsogeza tu. Huyu bado mdogo huyu. Mpe Mungu kwa ajili ya shukrani watoto wako. Haleluya. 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 Haleluya.
Kutoa ndiko kunakomgusa Mungu. Kutoa huku kwa moyo ndiko kunakomgusa Mungu. Ukisukumwa, tuko hapa tuna kwenye katikati ya ibada, umesukumwa kumshukuru Mungu, njoo mchungaji, natamani kumshukuru Mungu. Umesukumwa, usije ukajifunga wiki, katikati ya wiki umesukumwa kumshukuru, mshukuru Mungu. Katikati ya ibada mshukuru Mungu. Umefika nyumbani, mshukuru Mungu. Uko ndani ya gari, imani imekuja kumshukuru, mshukuru Mungu. Uko katikati ya wateja, shukuru Mungu. Shukuru. Hakuna majira ya kuacha kumshukuru Mungu. Wewe kila nyakati, we nena. We nena. We nena, ukikumbuka tu we sema asante, asante, asante Yesu, asante, asante kwa hili, asante Bwana. Haleluya. Hizo ndio aina sita zinazopambanua kutoa kwetu kiroho. Haleluya. Kila mmoja anajitafakari, kila mmoja ajiangalie pale mahali ambapo unaona kabisa mstari haupiti unakukata, hilo likukate, ubaki tu. Anasema bora uende na chongo kuliko kwenda na macho mawili lakini umkose Mungu. Kata kabisa, ondoa. Kata, ondoa, ondoa yale yote ambayo yanakufanya usitoe shukrani yako kwa uhakika. Kata yale ambayo yanakufanya usifanye kwa uhakika mbele za Bwana. Kama ni mume basi, Kama ni mume basi anasemaje? Kama ni mume na mke hapo inakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Kama ni wewe na watoto wako inakuwaje unapomshukuru Mungu? Kama ni wewe mwenyewe unapomshukuru Mungu? Kama ni kila mmoja na namna anapomshukuru Mungu. Kwa hiyo katika hayo inatupambanua aina jinsi tunavyomshukuru Mungu, aina jinsi tunavyotoa mbele za Bwana. Kama lingekuwa swali somo la kutoa pia tungejifunza vingine habari ya kutoa katika jambo hilo. Lakini hasa msingi wetu uko kwenye nguvu ya kumshukuru Mungu. Haleluya. Haleluya. Hebu tumshangilie Mungu wetu kwa habari ya haki ambayo tumeweka uweponi mwake. Tumeelewa hizo aina za tunapomshukuru Mungu. Tumeelewa? Tumeelewa? Amen. Sasa tukaribie kwa ajili ya mchango. Karibu kwa ajili ya mchango hicho tulichojifunza kwa dakika kama 5 hivi, alafu tutaanza swali moja hapo. Karibu kwa mchango ama karibu kwa maswali. Kwa mchango ndio, naomba mike au kwa ajili ya kujibu swali. Uliza, okay.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza mtumishi wa Mungu, napenda kushukuru kwa somo lako zuri la shukurani.
Amen.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Moyo wa shukurani Mungu hupendezwa nayo sana. Ni ibada kamili.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini swali langu liko kwenye pointi ya 3, aina za shukurani.
Ndio.
Kutoa shukurani kama rushwa. Hapo kidogo naomba ufafanuzi.
Kutoa shukurani kama rushwa.
Bado ndio sijapaelewa mtumishi. Naomba ufafanuzi zaidi. Mungu awabariki.
Amen. Kutoa shukurani kama rushwa. Haleluya. Swali hilo, kutoa shukurani kama rushwa. Ehe, mwingine? Mama pale.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Ili somo la shukrani toka lilivyoanza kwangu limekuwa, nimemshukuru Mungu kwa kivi, kwa hali anasema mshukuruni Mungu kwa kila jambo, si ndio?
Amen.
Na mtu mmoja akanipigia simu, kama najua unapita kwenye kipindi kigumu, unaumwa, lakini nimesema hii ni Januari, mshukuru Mungu. Umeona unapita kote ulikopita, ni mangapi Mungu amekufanyia? Ni lini umechukua muda kusema Mungu nakushukuru, Mungu umenilinda, Mungu umenipa watoto, Mungu umenipa chakula. Wewe kila siku tu ni kule, Mungu umeniacha, Mungu umeniacha. Amenipigia saa 12 kasoro.
Tukaongea karibia nusu saa nzima. Ananiambia nimekwambia usiseme kitu kingine chochote, mshukuru Mungu. Haijalishi umepita wakati gani, sijui unaumwa, mwambie Mungu nakushukuru. Wanaoumwa saa hizi wengine wako Muhimbili, wengine wanatundikiwa damu, wewe unasema eti unaumwa. Basi nilivyokaa pale nikatafakari, sijakaa kaja mtu kabisa. Na yeye akaniambia, nimekuja kukuambia jamani, sasa hivi ni kumshukuru Mungu tu. Akasema embu mshukuru Mungu uone kama Mungu hajakutendea. Hakika lile somo lilinikaa, nimekuja kanisani nafundishwa neno la shukrani. Kwa hiyo nilimshukuru Mungu, nikaendelea kumshukuru Mungu, nikaelezea ukuu wa Mungu kule alikonitoa. Watoto wangu walikuwa ni wadogo, Mungu leo hii ni wakubwa, wengine watu wao hawakufika. Kwa hiyo Mungu mimi nakushukuru Mungu. Kwa hiyo nikaa nasema tu nakushukuru Mungu. Kwa hiyo nikikaa katika hali nakuwa namshukuru Mungu. Sije nasikia hapa namshukuru Mungu. Kweli neno la shukrani lilikuwa uponyaji kwangu na linaendelea kuniponya. Kwa hiyo kumshukuru Mungu haijalishi tena kwenye wakati mgumu ndio kumshukuru Mungu. Kwa sababu unaweza kaona huu ni mgumu, kumbuka. Sasa ndo nikaa nakumbuka ni wapi nimepita, lakini Mungu bado ulikuwa upande wangu. Sembusi haka ni kadogo, nilikotoka ni mbali kuliko niliko hapa nilipo sasa hivi. Kwa hiyo neno la shukrani kwangu mwalimu limekuwa fundisho, limenisaidia na limenipa kuwafundisha wengine, kuambia shukuru Mungu, shukuru Mungu, tunapita hali. Naongea na Mama Kuru hapa. Nikamwambia Mama Kuru, utaacha kumshukuru Mungu. Ulienda Muhimbili, uliwaona wengine wanavyoumwa? Akanambia hata. Unafika mahali unajiona kumbe wewe ni mzima. Unamkuta mtu anaumwa mtoto mgongoni, ana jicho limefika huko halioni, anatakiwa enda akalipe vipimo. Hebu fikiria yeye alikuwa nafasi. Si lazima umshukuru. Mungu nakushukuru. Amina. Kwa hiyo wana wa Mungu, kumshukuru Mungu sijajua yani ni zito, shukrani ni zito sana. Amina.
Amen.
Lakini ukilitambua litakusaidia.
Amen.
Nimemuona Mungu. Barikiwe.
Amen. Shangilie Mungu wetu. Mwingine naomba mic hapa. Amen.
Swali langu liko kwenye kitabu cha Mwanzo 22:12 ambao umetoka kuimalizia hii mara ya mwisho, kwamba akasema usimnyoshee kijana wako mkono wako wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee. Swali langu mimi linakuja kwamba hapa inaonekana kwamba Isaka ni mwanae pekee wa Ibrahimu. Na kuna mtoto ambaye tangulia kuzaliwa Ismaili. Ismaili huwa kwenye kundi lipi?
Haleluya. Haleluya. Mwingine Isaka, naomba mic pale. Isaka wa Ibrahim.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mi swali langu ni katika kundi la shukrani, kundi la tatu. Tumejifunza makundi sita. Katika kundi la tatu, kutoa shukrani kama rushwa. Alafu ndani hapo hapo wakati unahubiri kutoa shukrani kama rushwa, kundi hilo hilo la tatu, ulisema mtu huyu hajui kutoa ni ibada. Sasa mimi nilikuwa nahitaji ufafanuzi zaidi katika hilo kundi la tatu, maana ulisema mtu huyu hajui kutoa ni ibada, na ni kweli tunatakiwa tushukuru Mungu kwa kila jambo, maana Mungu anatutendea matendo makubwa, hasa sisi tuliopata nafasi ya wokovu. Tushukuru sana Mungu.
Amen. Swali alitoa mara kwanza Violet, hili mara pili. Kutoa shukurani kama rushwa. Je, ina maana gani? Namna gani? Tuna maswali. Tumemaliza maswali. Nani mwingine ana mchango, ana swali? Toka tuondoke hapo muda wetu. Karibu, umeshaletwa mic.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi sina swali, ila napenda kufafanua kuhusu hilo swala la kutoa shukrani kama rushwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika maisha ya kawaida, mfano umeenda kuomba ajira, ukafika ukaambiwa nafasi za ajira zipo, ila anayekuunganisha tunawaita marefa. Anayekuunganisha na ile ajira anakuambia nipe kitu kidogo ili nikuunganishe kwenye ile kazi. Kuna watu wa design hiyo pia kwa Mungu. Yaani anatoa kitu ili apate kitu. Yaani unakuja kumtolea Mungu ili akupe hitaji lako. Kwamba Mungu umeomba umeona hupokei, au umetafuta umeona hupati. Mtu anaamua kuchukua pesa yake anakuja nayo anasema Mungu natoa hii 100,000 ili nipate kazi. Kwa sababu lengo lake alitegemea kwamba atoe ile pesa ili apate kazi. Ikitokea Mungu hajajibu, anaanza manunguniko. Nilitoa 100,000 nipate ajira na ajira yenyewe sikupata. Maanake hapo lengo lake halikutimia kwa sababu huyo mtu ametoa pesa ili apate kitu. Mimi ndivyo ninavyoelewa katika iko kipengele cha kutoa shukrani kama rushwa.
Amen. Shangilie Mungu wetu. Mwingine kwa Gudila au kuna mtu hapo juu? Kutoa shukurani kama rushwa, kutoa zaka kama rushwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwalimu, pia mimi nashukuru kwa somo ni zuri, lakini pia nina swali katika kipengele cha 4 cha shukrani ya bajeti.
Amen.
Nilikuwa naomba kuuliza, kwa mfano kama nikitoa shukrani ya bajeti, labda nimepanga bajeti nyumbani kwangu, nimepanga kumshukuru Mungu. Alafu nimepanga bajeti, nimesema hii ya sadaka, hii ya fungu la 10, hii ya mahitaji ya nyumbani na hii ni ya shukrani. Je, kwa mfano nikitoa kwa bajeti hiyo shukrani ni kosa? Hilo ndo swali langu.
Amen. Swali anasema ameshajiandaa rohoni, kaeka kabisa kwamba nikifika ninatoa hii. Je, dhambi? Maana nimetoa kwa bajeti yangu ambayo nimeiandaa tangu nyumbani kwa maombi, kwa namna anavyojua. Kwa hiyo anauliza, je, ni dhambi? Amen. Pate karibu.
Amen. Bwana asifiwe. Mimi najaribu kujibu swali la Mwalimu Violet, Mama Violet, ambalo alikuwa anajaribu kulijibu pale. Mama Agnes amelijibu kwa sehemu, na kipengele alichokiacha Mama Agnes ni ile shukrani kwamba ametoa mwanzo, kama mfano ametolea 100,000 ili apate kazi. Kitu ambacho amekiacha ni pale alipopata kazi, kwa sababu kuna mawili. Angepata ile kazi bado angekuja kutoa shukrani kwamba nimepata kazi, ila ile 100,000 asingeisema, lakini alitoa rushwa. Na wengi wengi huwa tunafika hatua hali hiyo inatupata. Wengine kwenye eneo hilo wanatoa rushwa za aina nyingi tu, akishatoa akikamilisha anakuja kutoa shukrani, asipokamilisha ndicho anakisimamia Mama Agnes kwamba asipokamilisha manunguniko yanaanza. Nilitoa 100,000 nilikuwa natafuta kazi, nilitoa 100,000 nilikuwa natafuta kazi, sasa sijapata kazi, na ushirika na Mungu unaisha. Lakini mimi nitaka kwenye eneo hili ulilofundisha mwalimu, mimi nimekuelewa na mfano uliotolea kwa Samueli, labda tusome kwenye Samueli wa kwanza ile sura ya 15, ina mistari mingi kidogo, lakini tudokoe ili tujibu swali la Mama Violet. Tusome mistari, sijui kama tutafika. Tusome mstari wa 13, alafu turuke tusome mstari wa 19 mpaka 20, then tusome mstari wa 22 tumalize.
Mstari wa 13, mstari wa 10
Mstari wa 13 na wa 14, alafu turudi tusome mstari wa
na 19.
19 mpaka wa 20. Tusome sasa kuanzia mstari wa 20 tumalize mpaka wa 23.
Amen.
Soma mwalimu.
Samuel akamwendea Saul, naye Saul akamwambia, ubarikiwe na Bwana, nimeitimiza amri ya Bwana. Samuel akasema, maana yake nini basi hiki kilio cha kondoo masikioni mwangu na huu mlio wa ng'ombe ninaousikia? Twende 19. Mbona basi hukuitii sauti ya Bwana? Basi utazirukia nyara, ukazirukia nyara, ukafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana. Sauli akamwambia Samueli, hakika mimi nimeitii sauti ya Bwana, maana nimemletea Agag mfalme wa Amaleki, tena nimewaangamiza Waamaleki kabisa, ila watu walioteka nyara kondoo na ng'ombe walio wazuri katika vitu vilivyowekwa wakfu, kusudi wavitoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako huko Gilgal. Naye Samuel akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu, na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi, na ukaidi ni kama ukafiri wa vinyago. Kwa kuwa umelikana neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa ulichokisema pale mwalimu, mimi nimekielewa, na mfano huu unaona nia ya Sauli ya ndani ni kama rushwa. Anasema vinyonge vyote vimeteketezwa. Kwanza alikuja kwa siri. Samueli anamuuliza Sauli, ni nini hicho unachokisikia masikioni? Mwanzoni alikuwa hajui kama labda watu wanajua. Mara kondoo wakaanza kulia. Sasa anajibu kwamba hawa kondoo ni watu wameacha waje watoe sadaka kwa Bwana. Kwa hiyo nyara zingine zote wameteketeza, vinyonge vyote wameteketeza, ila vinono wameviacha. Inapofika hatua ya kuulizwa ni nini, anaifanya kama ni sadaka. Ndio maana sasa Biblia inasema, kwani Bwana anapendezwa na sadaka kuliko utii. Yeye alitaka kufanya kama ile iwe rushwa kwa Bwana, kwamba tunapoleta vinono, japokuwa ni vya hila, javyokuwa sio agizo la Bwana, vyavyokuwa vimetoka kwenye udhalimu au kwenye dhambi, wewe umevihalalisha kama natoa sadaka, lakini unaona kama basi ni muhonge Mungu kwa ajili ya kinono hiki, labda nitapata rehema au nitapata huruma au nitabarikiwa. Sasa ndio maana Mungu anapinga sana hii sadaka, anaikataa kabisa kwamba sio nilichokutuma na sio nilichokuagiza. Kwa hiyo ni afadhali ukabaki kwenye hali ulionayo kuliko kutafuta unafuu wa kufanya uovu kwamba upate sadaka alafu ukaja ukatoa sadaka na kwamba Bwana anahitaji sadaka kuliko utii. Bwana asifiwe. Mimi ndicho nimekielewa, na hii mistari ukisoma mpaka mwisho pale inajieleza vizuri. Mungu akubariki mwalimu.
Amen. Tumshangilie Mungu wetu. Tumshangilie Mungu wetu. Tukae tukielewa katika hii aina ya mafungu sita ya utoaji wa sadaka. Haya mafungu ambayo hayamuhusishi Roho Mtakatifu tayari hayampendezi Mungu. Ndio maana tukasema lile kundi la mwisho huongozwa na Roho.
Imeshika roho alafu ikashika furaha. Kama tu kwa sababu kubarikiwa, unabarikiwa, lakini ile roho ya kujua kwamba ni Mungu ananibariki, alafu sio kwenda kwa shuruti kwamba tu ninaenda na sababu nataka nipate, nimejaribu njia zote. Unajua kutoa, unajaribu njia zote. Namna hiyo umesumbuka duniani, hauko vizuri na Mungu, hauko rohoni, unahangaika na unataka vya Mungu. Unataka vya Mungu, unahangaika, unahangaika, unataka, lakini hauko connected rohoni. Ndio hapo ndio maana nikasema hizi katika utoaji, kama halijamhusisha Mungu ukalitoa, ni rushwa, ni bajeti, ni msukumo, mpaka umesoma vifungu fika kugusa ndio ukasema hey, huyu msu na hapo kila mmoja anasema hey, mpaka yule ametoka. Kuna mtu anakuja hapa kutoa kwa sababu anamuona fulani alikuja kutoa. Haijagusa ndani ya moyo. Kuna mtu anatoa hapa hela kwa sababu amemwona fulani. Kuna mtu akipledge 50,000, mwingine ana top up juu yake. Sio kwamba alikuwa na msukumo wa kutoa 100,000, lakini kutokana kwamba nitamkomesha fulani. Not my point. Kwa sababu hiyo ndio maana unakuta umetoa lakini inakuwa bure. Unatoa lakini unaiwazia mimi nina njama. Kuna mtu hapa anaanza kuquestion, hivi mnavotoa hela zetu zinaendaga wapi? Naanza kuquestion, hivi unatoa ili question au unatoa kwa ajili ya Mungu, kumpa Bwana? Kwa ajili ya Mungu. Kwa hiyo unapotoa usianze kurudi nyuma nyuma kufukia fukia mashimo. Tujue zinatoka wapi, tujue zinaenda wapi, tujue kwa nini tunatoa. Hey, sasa kama hutaki kutoa baki nazo. Unajua Mungu halazimishi mtu kutoa. Kiukweli hakuna anayelazimisha mtu kutoa. Ila wewe na Mungu wako uguswe ndio umtolee Bwana. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Karibu Mzee David, tutamalizia afu tutaweka tena vizuri kwa ajili ya wiki ijayo. Karibu baba.
Mimi nitajikita kujibu swali la Sonia ambalo ameuliza kwa habari ya Isaka na Ishmaeli.
Yes.
Inaonekana kwamba Isaka anazungumzwa lakini Ishmaeli hazungumzwi, ambaye inaonekana kama ndio mkubwa. Nisome ile andiko kisha niongelee tabia ya Mungu.
Amen.
Kitabu cha Efeso mlango wa 2, nianze ule mstari wa 11, anasema kwa ajili ya hayo kumbukeni kwamba zamani ninyi mliokuwa watu wa mataifa kwa jinsi ya mwili, mnaoitwa wasiotahiriwa na wale wanaoitwa waliotahiriwa, yani tohara ya mwilini iliyofanyika kwa mikono, kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo, mmefarakana na jamii ya Israeli, wageni wasio wa maagano ya ahadi ile, mlikuwa hamna tumaini, hamna Mungu duniani. Kwa ajili ya kufupisha muda niachie hapo, lakini utapokuwa na muda utasoma. Sasa ukiyasoma hayo maandiko, Biblia inawataja kwamba kuna watu walikuwa hawana Mungu duniani, lakini Mungu alikuwepo, hawana maagano. Kwa hiyo Mungu alikuwa akilizungumza taifa la Israeli tu ambalo alikuwa na maagano nalo. Lakini sio kwamba mataifa mengine hayakuwepo. Mataifa mengine yalikuwepo, lakini Mungu alikuwa hana maagano nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu ambaye hayupo kwenye mpango wa Mungu, kimsingi Mungu nakuta hamzungumzi wala hamuhesabii. Sasa ukianza kusoma kitabu cha Kutoka mlango wa 15 mstari wa kwanza hadi wa 4, utaona malalamiko ya Ibrahim akimwambia Mungu kwamba mimi sina mrithi, atakayerithi ni huyu mtumishi wangu wa ndani. Mpaka kwenye mstari wa 4 wa 5 Mungu akamjibu kabisa, hapana, atakayekurithi ni ambaye atatoka kwenye viuno vyako. Akamhakikishia kabisa.
Kutoka kitabu cha Mwanzo.
Ni Mwanzo, nashukuru kwa kunisaisha.
Mwanzo 10, yes.
Mwanzo mlango wa 15 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Utaona Ibrahim akilalamika, lakini mwisho wa siku mpaka kwenye mstari wa 5 Mungu akampa uhakika nani atakayemrithi. Kwa maana yake Isaka alikuwa ni mtoto wa ahadi. Ukija kwenye mlango wa 16 mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu, utaona anasimama Sara, Mwanzo hiyo 16, utaona Sara anasimama na anampa ushauri mume wake kwamba mimi kwa sababu Mungu amenifunga tumbo, basi wewe mume wangu fanya maarifa, ingia kwa mfanyakazi huyu, labda Mungu atatupatia uzao. Hapa Mungu anatoka kumhakikishia Isaka, hapa kumhakikishia Ibrahimu, lakini hapa Ibrahimu mke wake anamshauri Naye anaingia mkenge. Kwa hiyo Ibrahim anapokwenda kumpata Ishmaeli, Mungu haangalii wala hamuhesabii, kwa sababu sio mpango wake wala hayupo kwenye plani za Mungu. Kwa hiyo Mungu ndo maana hamtaji Ishmaeli. Utathibitisha sasa kwa kusoma kitabu cha Kutoka mlango wa 25 mstari wa 5.
Mwanzo.
Kutoka 25 mstari wa 5.
Okay.
Mungu anasema watoto wa masulia aliokuwa nao Ibrahimu, Ibrahimu akawapa zawadi, lakini Isaka Ibrahimu akampa vyote alivyokuwa navyo.
Ni Mwanzo. Ni Mwanzo mtumishi.
Kutoka.
Ni Kutoka. Basi tulisi.
Ano, hapana, ni Mwanzo 25.
Ndio.
Mwanzo 25 mstari wa 5. Hiyo nimeiweka ili kutoa utofauti wa hawa ambao inaonekana walikuwepo lakini hawapo kwenye plani za Mungu na Isaka ambaye alikuwa kwenye mpango wa Mungu. Wale wana wa masulia akawapa zawadi kwa sababu hawakuwepo kwenye utaratibu, lakini huyu ambaye yupo kwenye mpango wa Mungu, Biblia inasema akampa vyote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimeyasoma hayo maandiko kuonyesha kwamba Mungu ana tabia ya kutomzungumzia mtu hata kama yupo, kwa sababu hana mpango naye wala hana agano naye. Lakini sio kwamba eti huyu mtu hayupo, yupo tu. Haleluya.
Amen.
Amen. Mimi nimejibu swali hilo.
Amen. Barikiwe, barikiwe. Mshangilie Mungu wetu. Barikiwe. Barikiwe mtumishi wa Mungu. Kutoa, tulikuwa tunaongelea kutoa kwa moyo safi, lakini tunaona anaongelea kwa habari Ibrahim anaongelea kwa habari ya kumtoa Isaka. Ndio maana akaguswa akasema kweli Ibrahim alikuwa na watoto wengi, wengi wa nje, au tunasema ni wa nje, lakini mpango wa Mungu ulikuwa ni mtoto atakayetoka kwenye tumbo la uzazi la Sara, na mtoto wa pekee wa agano ni Isaka. Kwa hiyo kilicho safi na kilicho bora ndicho alichomtolea Mungu, ambacho ndicho muda mrefu amekuwa akililia, lakini hata kilichokuja kile cha ahadi bado alimpa Bwana kilicho bora. Kwa hiyo hawatajwi wengine kwa sababu hawako kwenye mpango wa Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya ibada hii. Tumechukua karibia dakika 10 za kipindi cha sifa. Mungu wetu ni Mungu mwaminifu na utaratibu. Kwa sababu ya muda huu tunamshukuru hata kwa hiki. Wiki ijayo tutaanza na maswali moja kwa moja, maana mpaka sasa tuna maswali karibia 4. Kwa hiyo tutaanza kuyajibu moja kwa moja. Nimshukuru Mungu. Baba, nakushukuru kwa ajili ya wema wako ajabu. Asante kwa ajili ya ukuu. Neno lako ni taa Bwana. Tunakushukuru kwa sababu unatusikilizisha kwa faida. Asante Yesu, asante Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya nguvu ulioachia mahali hapa. Asante kwa ajili ya mafunuo ambayo Bwana unatufundisha kwa faida hii. Tunakushukuru. Tunakubariki kwa utukufu wa jina lako Baba Roho Mtakatifu, wewe ambaye unatufundisha ndani na nje. Endelea Bwana kuketi mahali hapo ukitusaidia Bwana tuweze kushukuru kwa mioyo wa kupenda, wa utii na kilicho safi ndio tukupe wewe Bwana. Tunakushukuru kwa ajili ya yote uliyotubariki wiki hii nzima. Na kushukuru kwa ajili ya madhabahu. Tunaenda kipindi kizuri Bwana, tunakutolea wewe. Mfalme, ukaguse na kubariki sadaka zetu. Tukutolee kwa moyo wa kupenda, unavutiwa na vile vinavyotolewa katika mioyo ya kupenda. Tunakupenda, tukupendeze peke yako. Katika jina la Yesu na kuinua kwa habari ya sifa mahali hapa. Tunaenda kipindi kizuri cha sifa. Umeketi katika sifa za wana wa Sayuni. Baba, shuka na nguvu zako, maana mahali hapa uko Bwana, dhihirisha, thibitika. Baba, jifunue tukuone viwango vya ajabu, kutuvusha na kutuponya. Gange mioyo yetu Bwana, tuinue katika jina la Yesu. Gusa waimbaji, gusa wapiga vyombo, gusa kila aliyeka unyayo katika hema ile ya kutana mkono wako. Katika jina la Yesu nakushukuru. Amen. Karibuni viongozi wa sifa. Yes, shangilie Mungu wetu. Shangilie Mungu wetu ali hai. Karibu kwa ajili ya ibada ya kumtolea Bwana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tupo. Haleluya. Tupo.